Jina naitwa Mohamed Salah, maarufu wangu Kocha Richka, ni mwalimu wa Raskazone. Tumecheza mchezo wetu na Kundemba, ni tumecheza vizuri, performance imeonekana iko vizuri, lakini mambo madogo madogo tu ya kimchezo ambayo ya kibinadamu ambayo yametokezea. Siwezi kuzungumza kwamba kwa upande wa waamuzi ni swala ambalo la kawaida, kwa sababu waamuzi ni kukosea swala la kawaida, kwa sababu hata sisi tumekosa nafasi nyingi, inabidi tusielekeze lawama nyingi kwa waamuzi. Inabidi ni kitu ambacho tumecheza game, tumepata nafasi, tumekosa, wamepata penalty ambayo ilikuwa sio clear, lakini waamuzi wametoa, lakini ni mambo ambayo ya kawaida, lakini ni mechi ambayo ya kawaida. Tunashukuru Mungu kwamba tumepata alama moja, inabidi tunajipanga na raundi ambayo inakuja, kwa sababu tayari kwamba tushacheza michezo 7 ambayo tayari kwamba tumeshamaliza siku ya leo, lakini kwamba tunajipanga ili kuhakikisha mchezo unaofuata tunapata pointi 3 muhimu na kutokupoteza. Tunarudi nyumbani pamoja na timu yetu ya Raskazone, pamoja na benchi langu la ufundi, pamoja na viongozi wangu Ali Mkanga, kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi katika nguvu na kasi ya ajabu, kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika raundi ya pili. Anza katika mechi hii, yani mechi ya leo tumeanza, lakini kwamba mechi inakuja tutahakikisha tunapata alama 3 muhimu. Wapenzi wa Raskazone wasivunjike moyo, kwa sababu hii ndio timu yao, na hii hata wakisema nini, hii ni Raskazone na Raskazone ni yetu. Namhamasisha bosi wangu Ali Mkanga ahamasike zaidi kwamba tuna kasi na tuna nguvu, kwamba kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi katika hadhi yake na inarudi katika malengo yake. Wachezaji wengi injury, nadhani kikosi kingi umekuta wachezaji wamebadilika, lakini kwamba tuna imani kwa mchezo unakuja tutapata alama 3 muhimu.
Naitwa Juma Mohamed Juma, mwalimu wa timu ya Kundemba. Mchezo wa leo ulikuwa sio mbaya sana. Wapinzani wetu wamejitahidi kutubana, lakini ila nafasi nyingi tumepoteza katika timu yangu. Siwezi kulaumu sana striker wangu kwa kupoteza mpira. Ila tumejitahidi kwa uwezo wetu, tumeonyesha uwezo wetu zaidi. Tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata, sio mbaya kupata draw katika mchezo wetu wa leo. Umakini wa mastriker wangu tulikuwa ndio ulikuwa mgumu zaidi, sababu nafasi tumepata nyingi sana za kufunga, lakini umakini wa striker wangu, lakini itarekebisha katika michezo inayofuata, tutaweka sawa mambo. Ahadi yangu bado iko pale pale, kwa sababu nilipoingia katika timu, ahadi yangu kupandisha timu daraja kutoka daraja la kwanza. Baada ya ahadi yangu iko pale pale, tunasubiri matokeo ya wapinzani wetu wengine kama tutasikia vipi. Lakini nategemea itamaliza raundi ya mwanzo katika nafasi ya kwanza au ya pili, itakuwa sio mbaya, lakini mategemeo yetu pale pale timu kupandisha daraja. Sisi hamasa tukuja kutusupport kila aina ya mechi waje, ili wafanye utulivu, tuwasifanye fujo aina yote. Timu bado iko nzuri sana na tunaahidi timu itaondoka katika daraja hili.